Tunakusalimu mahali pote ambako ulipo wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa redio yetu hii. Hivyo leo tutakuletea habari kutoka pande mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini leo hii itakuwa tofauti kidogo kwa kuwa tutaanza ndani ya mji mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano makali yameweza kufanywa kati ya vikosi vya FARDC na vikosi vya PNC, ni kusema vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vikosi vya mapolisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilikuwa ndani ya vita kali. Pia tutakuwa ndani ya Kivu Kaskazini ambako hali ya usalama inazidi kuripotiwa kuwa mdogo kutokana na vita hiyo hiyo ya vikosi vya watu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na vikosi vya wazalendo. Ni kusema habari ya leo ni vikosi vya wenyewe kwa wenyewe ambazo zimeweza kupiganwa ndani ya uyo uyo Kivu Kusini. Tutaweza kuzungumzia mapigano ambayo yameweza kufanywa kati ya vikosi vya FARDC dhidi ya vikosi vya M23, na hivyo waliweza kushambulia M23 kwa kutumia drone, kitu ambacho kimeweza kukatazwa na Umoja wa Mataifa. Hivyo acha tuanze na habari yetu tukiwa ndani ya mji mkuu wa Kinshasa. Tukiwa ndani ya mji mkuu wa Kinshasa, imeripotiwa kuwa vikosi vya serikali vimeweza kupambana dhidi ya vikosi vingine vya serikali. Ni kusema vikosi vya police officer vimeweza kupigana na vikosi vya military vya FARDC ambao wameweza kukosana katika maneno kidogo. Inasemekana kuwa vikosi vya polisi vimekuwa vikiwafunga vijana ndani ya eneo la Makala. Eneo hilo ni eneo ambalo linasemekana kuwa ni eneo ambalo lina wauni wengi ambao wanazidi kusumbua wakaaji wa mji huo mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini leo hii vikosi, ilikuwa ni siku ya pili na kuchanga na leo asubuhi, vikosi vya polisi vilikuwa ndani ya eneo hilo ili kuweza kuwafunga vijana, lakini imesemekana kuwa polisi hao walitumia njia mbaya ili kuwafunga vijana hao. Nikasemekana kuwa vikosi vya serikali vikaamua kukuja kupana msaada, hivyo hawakuweza kuelewana, na hiyo ikadusha mapambano makali kati ya vikosi hivyo viwili. Wakaanza kupambana kutoka kati ya eneo kwenda eneo lingine. Hali hiyo iliweza kusababisha hofu mkubwa ya wakaaji, wengi wao wakaamua kuondoka. Lakini haikuishia tu hapo siku ya pili, na leo hii asubuhi hali hiyo hiyo imeweza kulamuka. Hivyo wakaaji wa eneo hilo wamejihisi kuwa wa ndani ya uoga mkubwa na kuweza kuondoka eneo hilo au kujificha ndani ya majumba yao. Ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watu wamezidi kulalamika kutokana na mapigano kati ya hiyo. Pia tuelekee huko Kivu Kaskazini ambako vikosi vya wanamgambo wa vikosi vya wajitoleaji ambao ni wazalendo vimeweza kupambana na vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana pia na kutokuelewana kidogo. Ilikuwa namna gani? Vikosi vya serikali vimeweza kumkamata kijana umoya vikishirikiana na watu ambao kazi yao ni uchunguzi. Hivyo wameweza kumkamata kijana umoja na kuweza kuchukua hela kutoka kwake. Sasa wakati vikosi vya wazalendo vimepata habari hiyo, viliweza kuja kwenye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuzungumzia kuhusu hela hizo. Hivyo vikosi vikitaka kuweza kugabula hela hizo, na hiyo imeweza kusababisha mapigano hayo makali, na hivyo walizidi kuvutana kwa kutumia risasi zao. Hivyo risasi kubwa na ndogo zimeweza kutumiwa katika mapambano hayo kati ya vikosi hivyo viwili, na wakaaji wa eneo hilo wameweza kuingiwa na hofu na pia wameweza kujificha ili kuchunga uzima wao ambao uko ndani ya hatari kutokana na mapigano hayo ambayo yanazidi kuripotiwa siku baada ya siku. Tuachane na hapo ambako vikosi viwili ambavyo vinatumika fasi moja vimeweza kupigana. Tuendelee na habari yetu tukiwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya Walikale ambako pia kumeweza kuripotiwa mlipuko wa droni, ni kusema ndege ambayo haina rubani imeweza kufanya mashambulizi kwenye eneo la waasi wa M23, na hivyo mashambulizi hayo yaliweza kutokea wakati tu makubaliano yalikuwa yakifanywa huko Swiss. Hiyo inatokeza maswali mengi sana kusema ikiwa makubaliano hayo yanafanywa kwenye karatasi tu, lakini hayatumikishwi kwenye uwanja wa vita, na hivyo makubaliano hayo yanaweza kutumika tu kwenye mdomo, hayatumiki kwenye vita. Watu wengi wanazidi kujiuliza swali hilo, lakini kwa kuwa hali hiyo inazidi kufanyiwa kazi, imesemekana kuwa serikali itaweza kutafuta namna nyingine ya kuweza kuwapatia amani watu wa eneo hilo. Waasi wa M23 wameweza Kulalamika na kuiripoti serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa ni serikali ambayo haiitiki kutembea ndani ya makubaliano yao, na pia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuilaumu pia vikosi hivyo vya M23 kuwa havitembei katika makubaliano yao. Hizo zilikuwa ni habari ambazo tulipenda kukuletea kwa siku ya leo. Baki na redio yetu hii mpaka mwisho, hivyo uweze kupata habari ambazo zimekamilishwa na ambazo zimehakikishwa. Hii ni redio yako pendwa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa kwenye redio yetu hii, usiondoke bila kusubscribe. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufika kwenye video yetu hii, usiondoke bila kushare ili kupatia nafasi ndugu zako, rafiki zako kuweza kujionea habari zetu hizi. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, acha komenti na utuonyeshe unatufuata ukiwa eneo gani. Asante sana.